Sasa hivi ndoto, shetani ameamua kupeleka ndoto kwa vijana wetu na watoto wetu wa kike walioko mashuleni. Kapeleka ndoto. Mtoto wako ukamuulize ndoto anayoota leo, alafu piga simu Ujerumani, umuulize rafiki yako aliyeko Ujerumani ndoto aliota mtoto wake ni moja. Huyu kaota anakimbizwa na watu wamevaa nguo nyeusi, wanataka kumbaka. Na yule naye kaota hivyo hivyo, anakimbizwa na watu waliovaa nguo nyeusi wanataka kumbaka. Huyu kaota watu wamechimba shimo na mzamisha kuzimu. Binti yako naye aliye chuo kikuu kule Dodoma, naye anaota anazamishwa kwenye shimo la ardhi. Kwa hiyo shetani kaamua kumwaga ndoto moja. Maana kule unapolala usiku ndio rohoni, katika yani ndio maisha ya nafsi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo analeta mapinduzi, anabadilisha kule ndoto. Akishabadilisha ndoto katika mwili, matokeo yanabadilika. Unasema nimejuaje? Kamuulize Yusufu. Aliona maono katika ndoto. Kila akilala anaona mwelekeo wa kwake na taifa linavyotakiwa kuwa. Lakini haiwi halisi mpaka iwe katika mwili. Ikabidi Yusufu aingie kwenye maombi ya kumwambia Mungu, connect ndoto zangu na wakuu wa nchi ili niwe mkuu, kwa sababu nafanana na mkuu, maana wafalme wanainamiwa na kusujudiwa, na mimi nataka uwapelekee wakuu ndoto. Yusufu akiwa gerezani, Mungu akaleta watu wawili ambao hao watu wawili walimpeleka kwa mfalme ili ndoto zake zitimie. Kwa hiyo maisha yote unayaona haya yanaanzia kwenye ulimwengu wa ndoto. Mungu alipotaka kutembea na Yakobo na ambariki, alikuja kwenye ndoto. Ile Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 16. Kuanzia mstari wa 10 ndio unajenga hoja pale mpaka 16. Kwa hiyo maisha ya Yakobo yalitegemea ndoto alizoota. Alipokuwa kwa Labani akitaka kubadilisha mfumo kutoka maskini au tajiri, ilishindikana. Akatumika miaka 14 hakuna kitu. Akaongeza 6 ikawa 20, hakuna kitu, mpaka ndoto ije. Mwambie jirani yako, mpaka ndoto ije. Sasa nani anapeleka ndoto? Kuzimu au mbinguni? Kwa sababu lazima mbingu ilete ndoto au kuzimu ilete ndoto. Kama kuzimu inaachia ndoto nyingi, ujue taifa letu litakuwa na hali mbaya. Kwa hiyo lazima mbingu iachie ndoto nyingi kwa vijana wetu. Mungu akamwambia malaika, shuka kwa Yakobo, atateseka mpaka atazeeka akiwa hapa kwa Labani. Peleka ndoto. Ile Mwanzo 31:13 ndio Yakobo akaona maono mabeberu mbinguni ya madoadoa na malakalaka. Mungu akamwambia, tazama sasa mbinguni, malaika wa Bwana, tazama sasa mbinguni madoadoa na malakalaka. Huku duniani unataka kufanya nini? Oh, unataka kufuga. Unafuga nini? Nafuga kuku na bata na ng'ombe na nguruwe. Sasa haviwezi kupata mazao unayoyataka. Angalia mbinguni kwanza, uone picha ya mbinguni ndio uilete duniani ukaiconvert.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.